Sasa Harmonize, kwa mwaka jana nimepiga mahesabu yangu haraka haraka, ndio msanii ambaye amefanya vizuri. Ulitarajia kwa mwaka jana mafanikio aliyoyapata?
Me, I always do my best na nafanya tu kile ambacho nastahili kufanya. Vitu vingine namwachia Mungu. I don't pressure, I don't putting myself in a pressure like I want to be somebody else. I want to be number one, number two, number three. I'm just doing my own. I'm just doing my best. That's it. That's me. Yeah.
Kwa mwaka huu 2021 ulitoa album wewe na kazi nyingi watu wanatarajia kutoka kwako. Harmonize, watu wamuone vipi zaidi kwa mwaka 2021?
It's more bangers. My album is done. Completely done. So anytime nitasema tu kwamba album inatoka lini, lakini naamini nimefanya kidogo ambacho nakiamini. Naamini mashabiki zangu watu ambao wananisupport, wadau wata enjoy.
Huwa wanasemaga kutoa ni moyo, hata kama una kidogo kutoa ni moyo. Umekuwa una moyo wa kusaidia vijana wenzio kwenye muziki. Sasa ni wote ambao wanaliweza hivi. Kipi ambacho kinakupa nguvu kufanya mambo kama haya?
Because I'm a bad boy and I came from the ghetto. I came from the ghetto and I was nobody. So nikipata chance, najua kabisa kuna watu wengine wanatamani chance ambayo niko nayo. So I always share and kuinspire watu wengine pia.